You call me Kibaka. Kuna mtu anitaga Kibaka baada ya kuniita Alikiba.
Ah.
You call me Kibaka, they call me King Kiba. Baba Kian.
Okay. Yes.
Mtoto wa Mama Kiba.
Ndio. Kabla uingie hapa ndani umesubiriwa sana kwanza. Watu wamekusubiri sana sana sana.
Okay.
Wakasema bana Alikiba vipi? Tukamwambia bana haezi tuangusha kabisa. Alikiba lazima ya na umefika.
Yeah, lazima niwaone Baraka FM jamani.
Kuna mtu anasema bana kama kweli King Kiba yuko ndani, nataka niulize maswali mimi mwenyewe.
Nataka nimuulize maswali mwenyewe.
Sasa siaulize.
Alafu anasema pia nataka nisikile yep.
Yep. Twende nalo.
Yep baba. Twende baba.
Yep. Yep. Yeah baba.
Sasa yuko ndani ya The Lane 327 mazee, unapata ndani Alikiba yuko ndani ya jengo mazee, ndio ishawaka ishafika. Party yenyewe tunahakisha line za simu sasa, twende nalo. Baraka FM hello. Baraka FM hello.
Hello Baraka FM.
Naam.
Yes.
Hello Baraka FM.
Yes, mambo vipi?
Mambo poa sana, wapi Alikiba?
Huyu hapa.
Ongea naye.
Alikiba.
Yes.
Mambo.
Safi.
Hello.
Safi, wewe nani?
Mimi naitwa Lisa Kiba.
Ai.
Kwanza unanisikia?
Yeah, ndio.
Kwanza nataka kuambia nilikuwa na ndoto kubwa tangu utotoni, nije nikuone niongee nawe moja kwa moja Alikiba.
Wow. Eh.
Nilikuona tangu enzi za Cinderella, ninazidi kukuona hadi sasa ni saluti.
Oh mama.
Alikiba, Alikiba jamani.
Yeah mama.
Nataka ujue tu hapa Kenya, unajua kuna watu wanakupenda wewe kwa msanii, but mimi nakupenda kando na usanii, uko moyoni.
Ala.
Alafu nashukuru Mungu leo nimeongea na wewe, na kabla sijaenda, nataka niimbie ile ngoma yako ya nikatana mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa wengi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara huumiza.
Okay. Sikatai yule mwenye Sawa, wacha nikuimbie.
Lakini mtulivu na kuiba mali ya mtu
Sasa
Sasa
Ngoja uimbiwe.
ngoja basi.
niimbia.
Nimefurahi sana Alikiba.
Asante.
Mashallah.
Alikiba twende baba. We.
Misikatai yule mwenye wivu ndiyo mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenza, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Ona dhambi lawama ulionipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa tima. Hayo unafanya leo, ikifika kesho tajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo aliyokupa niliyaona.
Au sio?
Hey. Yep.
Baraka FM hello. Vipi? Baraka FM hello.
Hello.
Yes.
Mambo.
Poa poa kabisa.
Vipi, mpatie Alikiba.
Cheza kama wewe.
Naambia Alikiba.
Yes, mambo.
Poa sana, huyo shabiki yako mkubwa sana Alikiba bwana.
Huyu anaitwa nani?
Mimi kwa Kingston from Kijitanga.
Wow, Kingston.
Naomba ile nyimbo yako ile niimbie ile ya maumivu.
Maumivu pale.
Hey, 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 hey.
Leo utaimba leo.
Sasa leo nataka niimbe tu jamani. Wewe unatakiwa uniimbie kwanza na mimi nikuimbie.
Baraka FM leo.
Hello, hello Baraka FM.
Yes, mambo vipi?
Poa sana, nakwaje?
Safi.
Poa poa.
Mimi mazee naitwa Karisa kata mashabiki mgeni hapo hivyo.
Naam, karibu sana baba.
Poa poa. Mimi namshabikia sana Alikiba, mazee nyimbo zake ziko poa poa sana. Hebu nipatie nizungumze naye hapo hivyo.
Huyo hapa bwana.
Mambo vipi boss?
Poa poa sana, niambie.
Safi, uko poa?
Mazee uko juu sana nyimbo zako yani, uko juu sana. Natamani kwa msanii na mimi niingie kwenye tungetoa collab mimi na wewe yani.
Okay, karibu. Karibu katika game.
Asante mazee. Karibu Kenya sana mazee.
Asante boss.
Alright. So at least ile kukaribishwa Alikiba amekaribishwa pale.
Thank you so much.
Okay, tuje kwenye interview sasa.
Interview.
Okay, ulifanya kazi na, wacha nianzie tu hapa nyuma kidogo kwamba ulifanya kazi na Sauti Sol.
Yeah.
Unconditional Bar, sio? Ukafanya vizuri na ikakubalika, nikafanya vizuri mpaka ukafanya pia Sauti Sol, waona wakawa vizuri pia.
Kabisa.
So ikawa inasemekana kwamba oh, wajua wasanii wa Bongo wengi maybe wafahamu Kiingereza. Ikaonekana kwamba mmeenda interview mkapatana na Sauti Sol Marekani nadhani kama sijakosea.
No, sio Marekani.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa South Africa.
Okay, ilikuwa South Africa.
Yeah.
Ikasemekana Alikiba bana atatuaibisha bana, hajui Kiingereza sijui nini. Kwa kauli yako wewe unasemaje?
Kujua Kiingereza sio ujanja.
Okay.
Kwanza tukiwa tuwe proud na Kiswahili.
Okay.
Alafu kujua Kiingereza usije ukaenda ukamcheka mwenzio kwa sababu wewe unajua Kiingereza. Umeelewa?
Naam.
Kwa sababu kuna watu wanajua Kiingereza na hawana maisha.
Ni kweli.
Umeelewa? Ujanja ni kuona kwamba kile Kiingereza chako kimekusaidia nini. Umeelewa?
Naam.
Kwa sababu ile sio lugha yetu na usikubali kuwa mtumwa, japokuwa tunatakiwa tutumie hizi lugha kwa sababu ya biashara, communications na nini.
Yes.
Ukijua Kiingereza inatosha. Umeelewa?
Naam.
Kama unajua sawa, lakini sio sababu ya kwenda kumtesa mwenzako kwa sababu hajui Kiingereza.
Naam.
Kwa sababu wengine pia wanafanya na wamekuwa katika maisha magumu, hawajasomeshwa. Umeelewa? Sisi kwetu kwanza tuko proud kwanza kuongea Kiswahili.
Naam.
Mimi am proud na Kiswahili la kwanza. Mbona wao Kiswahili hawajui?
Ndio hapo.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hivyo kujua lugha yao kwanza ni utumwa. Umeelewa? Japokuwa ni international language, we need to learn kwa sababu ya kuconnect na watu.
Yes.
Lakini sio sababu ya kuchekana kwa sababu mtu hajui Kiingereza. Ya, tuna practice hivyo hivyo kidogo kidogo nini utajua, kwa sababu kuna muda mwingi sana wa kupractice lugha ya mtu.
Naam.
Umeelewa? Ili uweze kulearn. Lakini sasa muda huo kuna watu wengine wanatumia kutafuta maisha na kutafuta hela vile vile.
Ni kweli.
Yeah.
Kwenye lebo yako pale KingsMusic pale ulikuwa umesign wale wasanii wangapi? Walikuwa wawili, wakaja wakatoka baadaye. Walipotoka pale, labda wewe mwenyewe ulihisi vipi? Kwa sababu wewe ni legend kwenye muziki pale, alafu wametoka wakaenda kwenye label ambayo ni alikuja juzi tu yule kijana, alafu sasa wametoka wameenda kule. Ulihisi vipi kama legendary?
Ni kawaida. Kawaida unajua mtu anapokuwa anapotoka sehemu it means kwamba anaona kwamba anapokwenda ni kuzuri, kwa sababu hii ni safari.
Naam.
Umeelewa? Na maisha ni safari. Huko walikokwenda labda wameona ni bora kwao. Umeelewa? Lakini sio kwa sababu kwamba wametoka wameenda sehemu nyingine wanajisikiaje, hapana. Hilo swala kwangu halipo.
Halipo. Alright.
Niko sawa tu.
Uko sawa kabisa. Alright, so kakako Abdu Kiba yuko pia ni mmoja wa wasanii pale.
Yes. Msanii wangu.
Lakini kuna time pale alikuja ni kama akacomplain kwamba mimi siwezi enda ile show kwa sababu kuna time alimiss show fulani, ilikuwa sijui wapi, maeneo ya Tanzania pale. Akasema hawezi enda ile show kwa sababu Alikiba hata nikienda pale ni kakangu hawezi nilipa.
Yeah.
So akakosa kuenda kwa sababu Alikiba ilikuwa ni show ya ile group, karibu group yote pale walikuwa wataperform na wewe pia ulikuwa upo pia.
Show yangu ilikuwa hakuna show Abdukiba alikataa kwenda, lakini vile vile anapokataa kwenda ni kwa sababu yeye ana profile yake, anahitaji malipo, umeelewa?
Naam, yes.
Kwa hivyo yeye atalipwa yeye kama yeye, kwa sababu anajua kabisa kwamba ni kazi hiyo, ni kawaida kama akikataa malipo.
Naam.
Lakini mimi siwezi kumuita Abdukiba akakataa kuja kufanya show yangu.
Naam.
Yes.
Alright. Kumekuwa na tamanio kubwa sana. Najua hata tuseme mashabiki wote East Africa mpaka hadi nadhani mpaka ulimwengu mzima wamekuwa wakitamani sana labda kupata Alikiba amefanya kazi na Diamond Platnumz.
Yeah.
Unaona? Lakini halifanyiki lile. Nikapata time fulani nikapatana na Mkubwa Fella, nikapatana pia na jamaa hawa wanasimamia Rostam. Wakaniambia bwana, Alikiba na Diamond wakishafanya collab Bongo Flava imekufa. Unadhani hilo ndo linasababisha kwamba wewe na Diamond msifanye collab ama kuna labda uhasama kati yao na Diamond?
Sio kweli kwamba Bongo Flava itakufa. Hapana, sio kweli. Ni labda tu haijatokea, na ikija kutokea utaona tu, lakini sio kwamba kusema kwamba imetokea. Hapana. Ikitokea basi imetokea, lakini hakuna uhasama wowote. Usije ukaingilia katika upande.
Alikiba.
Unajua muda mwingine media zinachochea hizi mambo, kwa sababu we keeping saying that kwamba we don't have a beef, we don't have a beef, lakini you guys mnakuwa mna flip inakuwa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Inakuwa kama kuna beef fulani pale.
Yeah, you guys, yeah, I think mna hii nyinyi ndio mnafanya hizi mambo, lakini there's nothing.
Au sio?
You should understand that there's nothing.
Okay, Alikiba ni tajiri sana, lakini huwa Alikiba ni tajiri sana, lakini huwa hajionyeshi.
Sasa wewe umeonaje kama Alikiba tajiri?
Wanasema hivyo wenyewe.
Watu wanasema hivyo.
Unaelewa?
Sasa
Wanasema Alikiba tajiri.
Wanasema Alikiba haji.
hawajaona? Hapana, hapana, that's wrong. Mimi naishi zangu maisha ya kawaida, na kama utajiri, tajiri anakuaje?
Tajiri anakuwaje?
Tajiri ni yule yani mtu akitaka kitu, yani nataka kusafiri niende sehemu fulani, anasafiri tu.
Wapo.
Anataka sijui nini anafanya tu.
Kuna watu wana hobi hiyo ya.
Yani nataka gari sahihi, gari ameleta Naam.
Kuna mtu ana hobi na magari, kuna watu wana hobi na safari, lakini hawana kitu. Lakini wanajitahidi kufanya mambo waweze kufanya. Mtu hana kitu lakini akipata hela ananunua gari.
Ndio.
Mtu hana kitu lakini akipata hela anasafiri.
Ndio.
Si unajua kuna watu wengine wanaishi kwa hela za mawazo.
Naam.
Utajiri sio utajiri kwanza. Na utajiri sijui kama ni sifa. Mimi sijui kama utajiri ni sifa. Utajiri ni hali tu.
Ndio.
Unaweza ukawa tajiri bila mwenyewe kujijua. Sijui unanielewa?
Naam.
Ni hali ya kuwa na utajiri. Utajiri kwanza utangaziki, ujitangazi wewe ufanye chochote. Ukiwa tajiri ni tayari tajiri tu. Kwanza hata hujui kama tajiri. Nakwambia ukweli, ukiwa tajiri hujui kama wewe tajiri.
Hujui kama wewe ni tajiri kweli.
Yeah. So hivyo ndio vitu. Ukimwona mtu mimi tajiri, sio muongo. Ukiwa tajiri hujui kama wewe tajiri.
Nakuelewa. So Alikiba amekuwa kwenye game kitambo sana. Na nafasi mpaka ukaenda ukapiga ile, unakumbuka ile ilikuwa ni 118.
18 years.
Yeah, 18 ile time ukakutana kina R. Kelly, unaona eh? So opportunities zilikuwa pale. Apart from kufanya ile 18, opportunities zingine za kufanya maybe collab za majuu nini na nini zilikuwepo, but Alikiba alitulia. Hakufanya. Sasa hivi ndo Alikiba ameanza kutoka sasa nje anafanya zile collab. Kwani Alikiba hiyo time alikuwa haoni hiyo nafasi mpaka amekuja ameonyeshwa pengine nafasi ndio na watu wengine wafanyiwe mfano, mbona singetoa yeye mfano?
Niambie nimeonyesha hiyo nafasi na mtu gani?
Wametokea pale kama kina Diamond pale, wametoka wakaenda kina Rick Ross, kina nani kina nani. So Alikiba kwani alikuwa haezi fanya?
Wametokea wapi? Kina Diamond wametokea wapi?
Tanzania.
Kutokea ndio amenionyesha kwamba kuhusu kufanya collaboration ama nini?
Yeah, yani it's like Alikiba anaiga hiyo move kwa sababu Diamond tayari ashafanya pengine na P Square. Sasa hivi wewe ndio umefanya sasa hivi Salute na Rude Boy. Yeah.
Kufanya collaboration muda mwingine ku exchange culture. This time nimekuja na theme ya kufanya album ya Pan Africa.
Okay.
That's why unaona nafanya collaboration. Haikuwa point ya kufanya collaboration kama nisingekuja na hiyo theme. Umeelewa? Na vile vile ni maamuzi tu, maamuzi sio kwamba hiyo vitu zilikuwa hazipo, zilikuwepo muda mrefu.
Naam.
Nilikuwa natakiwa nifanye ngoma na wasanii wengi wa Nigeria kipindi cha nyuma.
Okay.
Lakini haikuwezekana kutokana na strategy yangu ambayo nilikuwa nimejiwekea. Na vile vile akifanya na Diamond, kwani kuna ubaya gani?
I'm no bad.
Mimi nikifanya naye kwani kuna ubaya gani?
I'm no bad.
Sasa why are you make it like a big deal?
It's a big deal because
It's not. It's not a big deal. Wewe una create kitu ambacho hata watu tukwambie kwa sababu gani unaifanya fanya hivyo.
Naam.
Lakini kiukweli mimi naona ni kawaida tu, sababu kuna wasanii ambao nimefanya nao kazi, kuna watu wengine wameshafanya nao kazi.
Naam. Ni kawaida.
Huwezi kumzuia mtu kufanya kazi na mtu.
Naam.
Umeelewa?
Naam.
So that's very normal.
Umesema album yako inaitwa Pan?
No, nimesema nimefanya album ya ambayo ina cross Pan Africa yote.
Oh yeah, yeah.
Umeelewa kwamba nitafanya tour ya kuzunguka Afrika nzima. Yes.
Alright. So connection yako na Rude Boy na pia ile tuseme vibe mlipokuwa pale studio, how was it mkirecord Salute?
Do you want me to give the connection?
Not the connection, but how did you maybe
Wasanii huwa wana vibe pamoja. Rude Boy nilikutana naye London wakati tumekwenda kufanya show pamoja, lakini vile vile tunawasiliana muda mrefu, tukaona kwamba tufanye kitu. Kwa connection huwa ni hivyo, unapokutana mna vibe na nini. Hata mimi Khaligraph sijaikutana naye.
Yeah.
Yeye nimekutana naye studio, tukaja tuka vibe, hata kama ulikuwa unaona zile videos.
Yes.
That's how we connect. That's how we meet. Umeelewa?
Yeah.
Lakini ukisema kwamba kutafutana kikazi inakuwa ni straight kwenye kazi.
Ndio.
Labda nataka nifanye ngoma na msanii fulani, labda management yangu inamtafuta huyo msanii straight.
Ndio.
Lakini connection zangu mimi huwa lazima kuwe kuna chemistry. That's why unaona kazi ikitoka inapendeza. Sitaki kufanya kazi alafu ionekane kwamba ulikwenda tu kufanya nani, inakuwa tu history.
Alright.
Yes.
Umekuja Kenya sasa hivi na Dogo Richie tulimuona pia ambaye ni msanii wetu wa Kenya. Alikuja kule akafanya kazi paka na kakako Abdul Kiba pale. Ilikuwa inasemekana kuna tetesi kwamba umemsign kwenye Kings Music, lakini yeye mwenyewe kupatikana kwake ikawa anasema mambo ni mengi yako chini ya maji. So wewe mwenyewe kama CEO wa Kings Music unasemaje kuhusiana na Dogo Richie, umemsign ama hujamsign pale?
Watu wasisikie fujo kiani huko hapa. Umesikia Dogo Rich ni msanii mzuri, ni msanii mzuri sana na kipaji kubwa kutoka Mombasa na anafanya kazi vizuri, lakini alibahatika kufanya kazi na Abdu Kiba.
Ndio.
Ilikwenda vizuri, lakini vile vile bado sikumsaini. Na kama timu yangu ikiona kwamba Dogo Rich atafaa na nini, watakuja na processes zitafuatwa, basi atasainiwa. Lakini kiukweli sijamsaini bado.
Bado hujamsaini.
Yes.
Alright, sasa hivi uko Mombasa, labda Kenya nzima sasa hivi Alikiba unafuatilia muziki apart from kina Dogo Richie, Khaligraph Jones, Sauti Sol, kuna wasanii wagani wengine ambao unawafeel hapa Kenya kwamba hawa kweli uwezo wanao?
Wasanii wako wengi. Wasanii wako wengi Kenya. Kuna The Heart Band, kuna Sanaipei, she sings very well. Na Otile, kuna Jovia, wako wengi kwa kweli.
Ndio.
Natamani nikutajie lakini wengi, tataja wote mimi ukitaka.
Ni wengi. Ndio. Kuna msichana anajulikana kama Ngunash.
Angunash.
Unamfahamu?
Huyo kwa bahati mbaya da. Angunash. Probably nimesikia kazi yake. Unajua jina kidogo ni tatizo, lakini mziki unafika mbali.
Ndio.
Kama huyo APC mziki wake nilikuwa nausikia, lakini jina sasa ndo shida kidogo.
Yeah.
Nilikuwa nasikia mziki wake na nini.
Oha.
Tulianza kusikia nyimbo ya Alaji Alaji, lakini we don't even, hatuelewi jina.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hivyo mziki uko hivyo, unapata kujua mziki kwanza afu jina la mtu baadaye.
Yeah. Baadaye.
Yes.
So
Alafu umetaja kuhusu Happy C. Kwa mfano vile ukiangalia mziki wake ungeweza mpatia comment gani vile kwa mfano?
Anafanya mziki mzuri sana tena na think amemfuata right person. Ndio, unafuata watu ambao me I believe najua kuimba, sio kwamba
yes.
Naam.
nataka nijisifie, na najitahidi katika kipaji changu, that's why niko mpaka sasa hivi.
Ndio. Naam.
Ila pia unapomfuata mtu kama wa hivyo alikuwa amesustain sana kwenye game, it means kwamba you know the value of the person,
Naam.
Yeah.
umeelewa? So kitu ambacho kipo hapo ni kwamba maintain, lakini vile vile ajaribu kujiswitch na kujiiba, ajitafute, apate ile identity yake ambayo itaweza kumfanya mpaka watu wakampokea vizuri.
Yeah.
Naam.
Alright.
It's not bad kuwa na role model wako, unamfuata na unamsikiliza nini, that's all right, lakini vile vile in the future you must have your identity.
Yeah. Alright. Kwenye ile video ya Salute nimeona pale mmevaa magwanda ya kijeshi vizuri, mko pale, inakaa ni kama ni mko kwenye vita fulani pale kwenye ile video. So how was it? Yani katika ilikuwa ni za ukweli ama ilikuwa ni zile tu za ile video, yani ilikuwaje? Yani unajua mtu anatamani kutamani kuona kujua ni hey, hii video, yeah, okay, why mbona mkavaa ile mavaa, mbona mkachukua yani katika nini ya kijeshi jeshi yani?
The story behind the thing.
Na hapa mnaimbia mtoto wa kike.
Umependa hujapenda, that's it.
Nimeipenda.
And tumefanya in purpose kabisa we upende, yani hatukutaka kufanya kitu kwa kipumbavu.
Ndio.
That's how you become musician and msanii at the same time, umeelewa? Kwa sababu sanaa yetu ina action, kuna acting na pia kuna singing, kuna vitu vingi, umeelewa?
Naam.
Dancing zote ni sanaa. Kwa hivyo tumejumuisha na hiyo acting pale, tukaweza kucreate kitu sisi kama wasanii ili kuweza kudeliver kitu ambacho kita relate katika maisha ya watu halisi, haswa haswa wanajeshi, umeelewa?
Naam.
Kwa sababu pia wao wanapenda, wana family na nini. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunafanya hapo ni kuweka ile theme ya kijeshi ilete utofauti katika mziki ambao tumeuleta, na wanajeshi ndio wanao salute, unanielewa?
Naam.
Wanao salute, lakini pia salute in action, okay, lakini katika maneno au maana ya salute unaweza ukamsaluti yoyote yule, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanafanikiwa, they become success kwa sababu ya workers ambao wanawafanyia kazi, umeelewa? Kwa bila wewe huwezi kuwa umefika pale, bila
Naam.
Naam.
wao.